ZumaridiNews TV.
Haleluya, Hosana kwake Mfalme Zumaridi, Mungu muumba wa mbingu na nchi. Na wasalimu kwa jina lake takatifu, Mfalme Zumaridi, tuseme amina.
Ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mahali hapa tuko eneo moja inaitwa Usagara. Tuko Usagara mahali hapa kwenye eneo ambayo tunafugia mifugo yetu. Hino unaona hapa ni mifugo yetu. Hili ni eneo ambalo tunafugia mifugo yetu ya sadaka. Kama unavyoona watumishi wa Mungu, hizi ni sadaka za Mungu za wanyama ambazo tumekuwa tukimtolea Mungu kila mwaka zaidi ya mara 4, mara 5, mara sita kadri ya Mungu anavyotuongoza. Kwa sadaka hizi ni sadaka za kuanzia tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2026. Tunachinja ng'ombe 7 na hiyo pia ni sadaka ya ukombozi wa dunia. Unaona watumishi wa Mungu, sidhani kama katika dunia hii kisha kutoka dirisha kutokea jambo kama hili, kama mtumishi wa Mungu anatoa sadaka kuikomboa dunia. Yaani imagine dunia imejaa shida, imejaa ziki, imejaa magonjwa, imejaa wachawi, imejaa waganga, imejaa Freemason, imejaa uchafu wa kila aina, ufisadi, takataka zote, yani ziko mle. Kwa hiyo dunia bila kuitolea sadaka, bado wanadamu hawajaitwa watakatifu mbele za Mungu, wala Mungu hawezi akawahesabia haki wanadamu hao. Wanadamu wanahesabiwa haki endapo wanapokuwa wamemsogelea Mungu. Wanapomsogelea Mungu ndipo Mungu anaanza kuhesabia haki. Kwa na mwanadamu kumsogelea Mungu ni vigumu bila sadaka. Kwa lazima mwanadamu mmoja aliyetumwa na Mungu, akatokewa na Mungu, lazima ajitoe katika roho na kweli kwa gharama yoyote, kutoa sadaka, kumwaga damu za mara kwa mara, ili Mungu aiangazie dunia, aisogelee dunia, akaikomboe dunia. Na wanadamu wamwite Mungu Baba, na Baba awaite wanadamu watoto wangu. Lazima sadaka itoke ili yavunjwe yale maagano, yale manaziri yaliyoifunga dunia. Maana shetani alivyokuja duniani hapa alifunga naziri na alitoa makafara na makafara mpaka ya binadamu kwa habari ya kuwatenganisha wanadamu na Mungu. Wanadamu mpaka kumdhihaki Mungu, kumtukana Mungu, kumdharau Mungu. Umeona, asingeweza kumdharau Mungu kwa sababu ameumbwa na Mungu. Lakini leo anamdharau Mungu mwanadamu kwa sababu gani? Ametolewa kafara na shetani, akashikiliwa, akapata nguvu ya shetani. Kwa hiyo Mungu akamdharau. Ili kumtoa sasa shetani ndani ya mwanadamu, kumngoa, ili mwanadamu amjue Mungu, lazima Mungu atume mwanadamu, na mwanadamu yule akubali kutumwa na Mungu, akubali kujishusha na atoe sadaka, asijilimbikizie mali yeye, bali atoe sadaka kwa baada ya kuwaokoa wanadamu waliofungwa na nguvu za giza. Ule ufalme wa giza watoke, ili kusudi Mungu atawale ndani yao, aanze kuwatambua na kuwasogelea wanadamu. Lazima zitoke sadaka za kutosha. Sasa hivi takriban ya miaka 8, huu mwaka ni wa 8 tangu nimeanza kutoa sadaka ya ukombozi wa dunia, ni mwaka wa 8 huu. Imagine, mwaka wa 8, na sijakata tamaa, sijachoka, na nitaendelea kutoa mpaka ifikie hatua Mungu aikomboe dunia na dunia ikakunjwe kama karatasi kupitia nguvu ya Mungu. Wanadamu wote warudi katika mkono wa Mungu, na wanadamu wote washuke chini ya mkono wa Mungu na wamtambue Mungu kama ni baba yao. Lakini leo wanadamu wanamtambua shetani, wanamtukuza shetani, wanamuinua shetani kwa sababu anafanya kazi zake. Wazinzi, walevi, wachawi, waganga, Freemason, Illuminati, wachungaji wachawi, Mpaka wengine wafanya biashara wachawi, wafanya kazi wachawi. Yaani kila sekta ni uchawi tu. Yaani bila uchawi ina maana zile sekta haziendi. Mtu akalie kiti lazima afanye uchawi. Mtu afanye hivi lazima afanye uchawi. Mtu afanye hivi lazima afanye uchawi. Unaona? Kwa hiyo Mungu amekuja kugeuza wanadamu wote warudi kwa Mungu walikotoka. Kwa hiyo niko hapa mimi Mfalme Zumaridi, Lakini nipo na mwanangu Mfalme David. Huyu ni mtoto ambaye ni mtoto wangu ambaye nimemzaa mimi, ana miaka 22, usimwone ni mnene na kitambi hiki. Ni mtoto mdogo sana huyu. Nimemzaa mwaka 2004 mwezi wa 4 tarehe 10 ndio nikamzaa huyu. Na yeye ni Mfalme David. Mtoto wa mfalme na yeye ni mfalme. Umeona ndugu watazamaji, tunachinja ng'ombe 7, tunachinja kondoo 7, tunachinja mbuzi 7, tunachinja kuku 7, tunachinja njiwa 7. Yote 7 7. Tunakwenda kumpangua shetani ndani ya fahamu za wanadamu, kumtoa ndani ya fahamu za wanadamu shetani ibilisi, na kumpanda Mungu ndani ya fahamu za wanadamu. Dunia nzima ikaimbe wimbo mmoja, dunia nzima ikamtukuze Mungu mmoja. Wachungaji hewa, wachungaji feki, wanaotumia ufalme wa giza wakaumbuliwe, wakaumbuliwe na uchungaji wao feki, wanaotumia ufalme wa giza. Kupitia sadaka hizi Mungu anakwenda kutenda maajabu katika uso wa dunia. Maana hizi sadaka zinakwenda kumsogeza Mungu karibu, na zinapomsogeza Mungu karibu sadaka hizi, kinachofuatia ni Mungu kutenda makubwa, kujitambulisha duniani kwa matendo yake makuu kupitia sadaka. Sadaka ni nguvu. Bila sadaka hujamwona Mungu. Na ndiyo maana shetani aliiga ule mtindo wa sadaka, akaiga. Na ndiyo maana shetani mpaka leo anamwaga makafara, anatoa sadaka kwa kumshika binadamu na kumweka binadamu chini yake na kumfanya binadamu anavyotaka na kumfanya binadamu, na anapotaka kumchukua binadamu shetani anamchukua kwa muda wote, anamchukua, anamweka msukule kwa sababu ya zile nguvu za makafara anazozimwaga. Yale makafara yanatoa shetani, anabinua magari, anabinua watu, anafanya hivi, anabinua mameli, anabinua manini. Unaona, zile ni sadaka ambazo zinampa nguvu ya kuweza kumchukua binadamu kwa anapotaka. Anaweza akatuma ugonjwa, anaweza akatuma corona, akatuma hiki, akatuma kipindupindu, akatuma kisukari, akatuma hiki. Unaona, anachukua wanadamu kupitia kutuma magonjwa. Watu wanapokuwa nakufa hawafi, anawachukua katika roho na kwenda kuwahifadhi katika ulimwengu wa roho, wanaishi kama jinsi unavyoishi wewe katika siri kule. Umeona? Kwa hiyo Mungu sasa na yeye amekuja kwa habari ya kumuumbua. Na mimi si binadamu. Mimi tangu mwanzo, angalieni clip zangu, ingia YouTube yangu, ingia kwa channel yangu ya YouTube, utaona masadaka ni ng'ombe tu natoa mimi. Sitoi sadaka ya binadamu. Natoa sadaka ya wanyama. Na wanyama hao wadogo ambao nawatoa, hao wadogo, wanyama ambao nawatoa ndio wanazidi kumsogeza Mungu karibu, na ndivyo nguvu inavyozidi kujikusanya, nguvu ya Mungu kuiendea dunia na kufanya mambo makubwa na kumdhalilisha shetani. Tubarikiwe sana watumishi wa Mungu. Uko nami mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi. Nimekuja kutembelea sadaka zangu ambazo ziko mahali hapa. Kwa hiyo nimekuja kwa habari ya kuzitembelea, kuziangalia na kuchukua kipindi kama hiki, lakini pia na kipindi cha kuchinja tutashiriki pamoja, tutawarushia, mtaona kuanzia tarehe 3 kesho kutwa tunachinja ng'ombe watatu, jumla kwa wiki tunachinja ng'ombe 10. Ng'ombe sio tu ng'ombe, mang'ombe. Ng'ombe iko hapa. Huwezi kumpa Mungu sadaka kilema hapa. Ng'ombe iko hapa. Unamtolea Mungu sadaka ili Mungu aisogelee dunia, awarudishe wanadamu walikotoka. Mungu kumbuka ni Alfa lakini pia ni Omega. Pia Mungu ni mwanzo lakini pia Mungu ni mwisho. Kwa amekuja huku mwisho kwa ajili ya kuikomboa dunia yake. Amevaa mwili wa Mfalme Zumaridi. Tegemeeni mambo makubwa, maajabu makubwa yanakuja. Tegemeeni kupitia sadaka hizi. Sasa hivi na miaka 8 natoa sadaka ya ukombozi wa dunia. Kwa hiyo tegemeeni dunia kukombolewa. Wale wote mnaoshiriki nguvu za giza, tegemeeni sasa kwenda nguvu zenu za giza kwenda kuteketea. Wale wote mnaotumia uchawi, mnaishi kwa nguvu za kichawi, wafanya kazi, wafanya biashara, wale wote Freemason, Illuminati, tegemeeni sasa ule ufalme wa giza ndani yenu kwenda kutoweka, na mtabaki weupe pe. Kitakacho kuja kaa ndani yenu ni nguvu ya Mungu. Mungu ndiye atakaye tena kuwaongoza kupitia kifua hiki cha Mfalme Zumaridi. Mamlaka ya Bwana Mungu cha barikiwe sana. Hapa nilikuwa naongea na dunia nzima, maana ni ukombozi wa dunia. Tunawakaribisha katika viwanja vya Mfalme Zumaridi, tusherekee pamoja katika sherehe ya ukombozi wa dunia, dunia kupata ipate amani na furaha kupitia kumwaga damu. Karibu sema na dunia dogo pale.
Karibu mfalme.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amina.
Kama tunavyoona hapa mbele yetu, Mfalme Zumaridi ambaye Mungu chini ya jua ameweza kukusanya sadaka za ukombozi wa dunia nzima ili kuweza kuikomboa dunia kutokana iweze kuondokana na vitu vyote vya mwovu Ibilisi ambayo ni shetani. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha watu wote katika sherehe hiyo ili Mfalme Zumaridi Mungu ndani yake aweze kutukomboa. Amina. Mbarikiwe.
Barikiwe sana watumishi wa Mungu, tuko amali hapa. Cameraman nyuma ya kamera yuko Haruni Mongo. Lakini pia nyuma ya kamera tuna Elia Prosper. Lakini pia tuna Neema Silas. Tuna mtumishi wa Mungu dereva wa Mfalme Zumaridi Elisha Joseph. Tuna watumishi wa Mungu wachungaji wa ng'ombe wa sadaka, wamejitoa sadaka. Hawa ndio wachungaji wanaochunga sadaka za Mungu, hawa wanazidi kupendeza, tutafikiri wachungaji. Wanachunga sadaka wanazidi kunawiri. Lakini pia kuna mchungaji mwingine, tuna wachungaji wawili ambao huwa wanazichunga sadaka, wamejitoa sadaka kwa Mungu, kuchunga sadaka za Mungu. Sio kwamba wanalipwa, wanajitoa sadaka. Hao wote wawili hawa ni watumishi wa Mungu ambao wamejitoa sadaka, wanapigwa jua, watalipwa na Mungu hawa. Wanapigwa jua kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi wanarudi kutoka machungani. Wanamtolea Mungu sadaka, wanajitoa mbele za Mungu kwa habari ya sadaka za Mungu. Watumishi wa Mungu mbarikiwe sana kwa kazi ya Mungu mnaoifanya. Mungu awabariki sana, awainue, awatetee. Mbarikiwe sana, awajaze, awatie nguvu Zumaridi, azidi kuwainua kwa kutunza sadaka zake, kwa kuzichunga vizuri kabisa, zimenenepa ni nzuri. Mbarikiwe na Mfalme Zumaridi, awainue, awatazame, asiwaache katika ufalme wake, lakini pia katika utumishi wa mataifa awatazame, mkayachunge mataifa. Sasa mnachunga sadaka, kesho na kesho kutwa mnakwenda kuyachunga mataifa. Pokeeni matamko haya na Mungu awabariki sana. Amina. Kama mnavyoona sasa, watumishi wa Mungu, hizi ndio sadaka zetu tunaziona hapa. Yani ni sadaka zilizonona. Unampa Mungu kilichonona. Sio unampa Mungu sadaka amekondeana. Hapana. Leo wiki mbili kimbia. Ona. Wiki mbili tu nakimbia.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.